Basi tunaanza rasmi patanisho na ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anaitwa Jen. Ametueleza vile alikosana na bwanake, eti alikuwa ametoka shule na kufika pale nyumbani ugomvi ukaanza kwa sababu sijui nani alikuwa amepika, sijui kama ni yeye ama
Si bwana, si bibi ndio upika, Gidi, most of the time.
oh, si most of the time eh? Umerekebisha haraka. Kuna wakati mwanaume huwa anajitolea kupika na vile ameandika
Ni kweli.
Hello?
alikuwa shule. Hello Jen, habari gani?
Nzuri.
Kabla nikosane na Ghost, nani alikuwa anafaa kupika?
Mimi.
Oh, ni wewe. Kwa hivyo ulikuwa umetoka shuleni na kufika nyumbani bwana akaleta ugomvi eti hujapika.
Yeah.
Alafu ikakuwaje?
Nilifika sasa, nimekuja late.
Mhm.
Kufika late sasa, kuna nilikuwa naambua nywele.
Ulikuwa unabomoa nywele.
Eh.
Mhm. Mhm.
Sasa nimekaa kwa nyumba, akaja akaniambia hata uwashi light, umekaa tu.
Mm. Mhm.
Nikamwambia hapana, si naona bado kuna mwangaza.
Mm.
Akaanza hapo kugombana, akaniambia sasa haupiki?
Mm.
Nikamwambia sindapika, si bado mapema.
Mm.
Mm.
Mhm.
Akaniambia tena, si uniambie kama upiki sema.
Mm.
Nikamwambia sawa, mi ndapika. Nikaendelea kubomoa nywele, akatoka akaenda akalala.
Ulikuwa unabomoa nywele kwa nyumba
Eh,
na mzee anasikia njaa.
yeah.
Ehe, alafu
Akaenda akaketi kwa kitanda, akakuja tena akaamka akaniuliza tena, bado unaendelea kukaa hata kuwasha moto hauwashi?
haupiki.
Nikamwambia sinapika, ndapika tu, chakula kenye napika saa hii si chakula ngumu, si ile itachukua muda.
Mm.
Mm.
Mhm.
Akaniambia uniambie kama utaka kupika sema. Mm.
Mm. Mm.
Nikasema sawa. Nikatoka nje kwenda kuwasha moto, akakuja akamwaga maji kwa moto.
Mm. Ha! Hey. Ololo. Akazima moto, akamwaga maji.
Nikasema sasa, kama hiyo masaa yote umekaa hujataka kupika, yaja gani upike? Si ukae basi. Eh.
We, ehe.
Nikasha tena ya pili, akaja same same, akamwaga tena maji.
Mm.
Ya tatu same same tena, akakuja akamwaga maji. Ah, mi nikasema ni sawa, nikachukua maziwa na sufuria na maji nikamfungia kwa nyumba,
Mhm.
nikawasha moto basi, nikapika chai.
Mm.
Kupika chai pia akajifungia ndani ya nyumba.
Okay, baadaye nini ilitokea? Hebu maliza hiyo story. Baadaye ndio ukatoka ukaenda kwenyu ama ilikuwaje?
Sasa si akanifungia nje hadi saa 9 ya usiku.
Mm.
Asubuhi nikaamuka nikaenda,
Ukaenda kwenyu.
kuna kibarua ile nilikuwa nafanya, nikaenda nikafanya kibarua, nikatoka kibarua, nikakuja nikampikia sapa na nikatoka nikaenda nyumbani.
Okay. Aya, ukaenda kwenyu. Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza uko kwenyu.
Ah, nilitoka niko kuna job nafanya hapa.
Okay. Kwa hivyo umeleta hii patanisho, unataka kurudi kwa huyu jamaa ama unatakaje?
Nataka tusameane turudi tuendelee na maisha.
Amekuwa akikutafuta, amewahi kutafuta tangu uende?
Ashai nipigia. Unajua nilienda nyumbani nikaambiwa nyumbani usirudi huko mpaka aje akuchukue hapa nyumbani.
Mhm. Mm. Okay, kwa hivyo unataka kumwambia aje kwenyu. Okay, unataka msameano, unataka kumuomba msamaha.
Nataka nimuombe msamaha tukiwa kwa wazazi, alafu maisha iendelee.
Mm. Okay. Haya, na mlikuwa na watoto?
Kwa hiyo tuko na mtoto mmoja.
Ulienda na huyu mtoto? Uko naye?
Anakaa nyumbani.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo, tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Sawa.
Na next time mwanadada, tafadhali, mwanamume amechoka, ametoka kazini eh? Anataka chakula, amekuitisha tu chakula. Hii mambo ya tibabu unabomoa nywele, na vile hiyo kubomoa nywele yenyewe inachukuanga 7 hours eh? Sasa 7 hours unataka mzee anangojea chakula hapo amekaa.